Niwasilishe taarifa ya mwaka wa fedha 21/22 kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huo tulikuwa na bajeti ya jumla ya bilioni 34, lakini hadi kufikia Juni tukawa tumekusanya kiasi cha asilimia 91. Kwa upande wa mapato ya ndani, kabla sijaenda kwenye ile kishikwambi, ni kwamba tulikuwa na bajeti ya bilioni 3.9, lakini tukaweza kufanikiwa kukusanya asilimia 110 kwa maana ya mapato ya ndani.
800 hamna hata mradi mmoja wa kiuchumi.
Mradi kutokana na maelekezo ya serikali kuu ilielekeza kwamba ni lazima halmashauri mtenge kati ya milioni 400 na 500 kwa ajili ya kuelekeza kwenye vituo vya afya, na tukafanya hivyo. Kwa hiyo pesa iliyobaki hicho kiduchu tukaelekeza tu kwenye shughuli zingine, kwa mfano ukarabati wa jengo la halmashauri.
Mkafanyaje? Yaani kimsingi nyie hamna hata mradi mmoja.
Mradi sana sana tulitegemea ile fedha kutoka serikali kuu. Kama unavyokumbuka kwamba miaka ya nyuma sisi tuliqualify kwenye mradi mkakati.
Hamna, ndo hamna mradi. Hamna, yaani wa kwenu wa own source mradi wa kiuchumi hamna.
Kwa kweli kwa fedha hiyo tulichechemea, hakuna labda kwenye mradi
Sasa kwa mwaka huu unaokuja pia mnachechemea.
Kwa mwaka huu tunaokuja, kwa sababu kipaumbele kikubwa cha halmashauri kimekuwa ni ujenzi wa jengo jipya la halmashauri ambapo
Sasa hiyo ina return on investment jengo la halmashauri.
ilionekana kwamba vile vile watumishi kufanya kazi katika conducive environment.
Mimi ina return on investment.
Kwenye kuhusiana na hilo
Kwa mmetenga milioni 500 ya jengo la halmashauri ambalo kimsingi halizalishi, si ndio?
ndio. Ndio.
Ni la huduma tu hilo, ni service.
Ndio. Ndio.
Wajumbe tutachangia.